Haya, niende kidogo nikuoneshe kitu. Kwa hiyo watu wanasema tumefunga hatuoni matokeo. Anasema fahamuni. Neno fahamuni maana yake pateni ufahamu. It's all about understanding more than staying without food. It's the issue of understanding more than the issue of staying empty stomach. Fahamuni. Fahamuni. Pateni ufahamu. Siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Moja kati ya sababu kwa nini fasting is not effective ni watu wanafungia mahitaji yao na sio ajenda ya Mungu aliyobeba. Mtu anafunga na kuomba ili aolewe kwa sababu ana miaka 38. Sio kwa sababu anataka mme kutoka kwa Bwana ambaye watashirikiana kupush ajenda fulani ya Mungu. Kwa hiyo kinachomsukuma kufunga sio cha Mungu, ni yeye akomeshe ngebe za wanaomcheka. Awaoneshe kwamba si mlisema aolewi, sasa kaolewa. Sasa kaolewa dada huyo, ameolewa dada. Mwambie jirani yako hilo ndo kosa lako mojawapo kwa nini upate matokeo. Wewe ni selfish. Hautafuti mapenzi ya Mungu kwenye kile unachoomba. Mimi nikupe siri, ukitafuta mapenzi ya Mungu na vitu vitakuja, na hayo yote. Na hayo yote. Magari yamo humo, nyumba zimo humo, maisha mazuri yamo humo, watu sahihi kwenye huduma, pesa, partners, watu watakao kupush kwa hera wamo humo. Ila sisi tunakimbizana na marupurupu, tunaacha basic. Kwa hiyo kosa mojawapo why the fastings and prayers are not working ni kwa sababu ya tamaa na anasa zetu wenyewe na kuwaremea wote watendao kazi kwenu. Mstari wa 5 na wa 6. Wa 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Yaani maana yake staili hiyo ya ubinafsi, staili hiyo ya kufunga na kutaka kumtumia Mungu kwa faida zenu, ndio utaratibu niliokuwa nimekusudia fasting iwe kitu cha namna hiyo? Ndio swali hilo yani. Kwamba you fast but the aim, the motive is not right. Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Yaani kwamba ionekane ni kwamba sijara siku ya sita hii siwezi hata kuinuka, nibebeni mgongoni. No. Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Yaani ile watu wanafikiri ile physical manifestation ya toil ndio ushahidi kwamba anafunga na Bwana ataangalia hayo. No way. Mstari wa 6 anaeleza sasa. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Ipi? Namna hii ipi? Kufungua vifungo vya uovu. Kwa hiyo moja kati ya vitu vinapaswa kutokea ndani ya siku 64 za kufunga hizi ni kwamba kila uovu uliokuwa umekung'ang'ania, unalia kwa ajili ya masturbation, baada ya mwezi unarudia, unalia baada unarudia. Uovu wowote ambao hutaki, roho yako ilishajua mimi ni mtu mwingine, ila muda wake hii kitu inapaswa ife kimya kimya ndani ya siku hizi, bila hata wewe kuombea. Hata yani unaombea Tanzania ila unabadilika wewe. Unaombea Tanzania ila hasira zinaisha. Unaombea Tanzania halafu unakuwa mtu ambaye una uwezo wa kuhimili matusi. Kama unasema sawa, sema sawa sawa. Kwa hiyo moja kati ya kazi ya kufunga ni kuvifungua vifungo vya uovu, lakini pia kuziregeza kamba za nira. Kamba za nira ni zile kamba ambazo zinakuwa zimefungwa kwenye ile miti ambayo shingo ya punda au shingo ya ng'ombe inakuwa imefungwa. Kuna kumbe ng'ombe angekuwa afungwi na kamba angetoroka, asingekubali kulima. Ili ng'ombe alime hata kama hataki, kuna kamba. Kila kamba inayotaka ufanye usichotaka imevunjika kuanzia leo. Kila kamba ya usingizi mwingi usiokuwa kawaida imevunjika leo. Kila kamba ya uvivu imevunjika leo. Kila kamba ya uzembe imevunjika leo. Kila kamba ya kula sana imevunjika leo. Kila kamba ya upotezaji wa muda mitandaoni imevunjika leo. Kila kamba ya kukaa na kuongea ongea na watu badala ya kukaa na neno na vitu vinavyokujenga imevunjika leo. Kama unaamini sema amen. Kwa hiyo kazi mojawapo ya mifungo ni kukata kamba ili uwe huru, kwa sababu kama hujafungwa unaweza kuwa huru. Sema tena amen. Kuacha huru walioonewa. Moja kati ya kazi ya mifungo ni kuwaweka huru waliokuwa wameonewa. Kokote ambako shetani alikuonea, au amekuonea kwa magonjwa, Unaposhiriki mfungo huu utashangaa umepona HIV bila kuombewa na mtu. Narudia, nimetaja HIV. Naomba unisikilize ambaye unahangaika na hiyo shida na watu hawajui au umekoki unaombewa upone. Nisikilize mimi, mjaribu Mungu. Utajuaje Tanzania mpya inakuja kama utapona ukimwi Januari? Utajuaje ya Oktoba kama utapona Januari? Kwa nisikilize mimi sasa nikupe ushauri kutoka kwa mshauri wa ajabu. Kila kinachoitwa ugonjwa wewe hauko huru, umeshikiliwa, unaitwa HIV positive carrier. Funga na mimi siku hizi. Umeshikiliwa na kitu fulani, urevi. Inaweza kuna watu hivi, unajua kuna watu wanampenda Mungu, ana ile hofu ya Mungu ila tabia fulani imemkamata. Kuna mtu ni mrevi ila anapenda mafundisho ya Bishop Dickson. Mrevi ambaye haachi kuangalia YouTube, yuko live. Nisikilize wewe, funga. Funga na sisi. Utashangaa hiyo addiction imekufa kabisa. Pornography, masturbation, lesbianism, gayism, vyote vitavunjwa na mkono wa Mungu sio uona wewe. Kwa kuna kuwaacha huru walioonewa. Wao kwa nia yao ungewauliza mnapenda hivi, wanasema hatujakubali. Hatupendi urevi, urevi unatuonea. Uzinzi unatuonea. Ushirikina unatuonea. Yaani mimi nisipokwenda kwa mganga sijisikii, nahisi kama, lakini kama baadaye najuta. Nisikilize, kila kitu usichokipenda kinachokuonea mwisho wake ni sasa. Tena sio mpaka siku 64 ziishe, kinavunjika muda huu kwa jina la Yesu. Unaponisikia kinavunjika kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo moja kati ya kazi ya kufunga ni kukufungua, kukutoa kwenye uovu. Unanisikia? Kutoa kwenye uovu wa kila namna, kutoa kwenye uonevu wowote ulioonewa ili uwe huru, to be free, to declare freedom. Lakini pia kazi ya mfungo inavunja kila shetani alichokuwa ametumia kujishikanisha na wewe. Neno nira ni nyenzo ya shetani ya kujiunganisha na wewe. The connectivity to darkness. Kila ambacho shetani alikuwa anakitumia kujiunganisha na Tanzania kimevunjika na kinazidi kuvunjika. Shetani anazidi kupoteza touch na taifa hili. Nakwambia ghafla watatokea watu wenye uchungu na nchi yao, utashangaa. Watu wanaona kama kuko kimya, ila nisikudanganye, mioyo ya watu inazidi kuamka. Kimya kimya. Mungu anakimbiza mwizi kimya kimya. Maandiko yanasema ikawa baadaye Mungu akauamsha moyo wa Koreshi. Kuna watu wanazidi kuamka. Uamsho hauanzi na miujiza. Unaanza na mioyo. Watu wengi wanafikiri uamsho tunamtaka Bwana na nguvu zake. No, ni kabla ya Bwana inaamshwa mioyo. Ndipo Bwana akauamsha moyo wa Koreshi. Mungu anaamsha moyo wa mtu, anaanza kurudi kwenye maombi yake ya saa 9. Anaanza kurudi tena kwenye mifungo yake ya kila wiki ambayo aliiacha tangu mwaka juzi. Yaani ndio kitu ambacho Mungu anakifanya. Ukiona hivi uamsho umeanza. Sio mpaka kiwete ainuke katikati ya posta. Mtu alikuwa na wheelchair anaingizwa, alafu wakati wanamsaidiana kubeba, mtu mmoja wa Mungu akamshika miguu ikaota mipya. Sio hiyo. Hiyo itakuwa ni matokeo ya watu kuamshwa mioyo. Nipe ya Koreshi. Ezra 1:1.